Kwa sababu ya hii ligi lazima tuwe na slogan yetu, au sio? Kwa hiyo tukisema hapa mpira upo, si mnaona inavyosomeka? Hapa mpira upo, au sio? Kwa hiyo tunasema mguu supu, hapa mpira upo, si ndio? Kuonyesha kwamba boli linatembea na mpira, na tunacheza mguu supu, lakini sio kwa faulu, eh? Yaani unaeka asipite, au sio? Wana michezo wote wa Pangawe, vijana wacheza mpira, wa wenye mapenzi ya mpira. Salamu alaykum. Mimi nimefurahi sana leo. Nimefurahi kwa maana kwamba tunaanza kuanza jambo ambalo matokeo yake na matunda yake hamwezi kuona leo, mtakuja kuona baadaye. Mimi nilipoombwa na wenzangu wa Kwanza Afya kwamba niunge mkono hii ligi siku sita. Siku sita kwa sababu ninajua kwamba hii ligi ya Pangawe Mguu Supu Pangawe Cup itakapokuja kuchangamka na kuendelea vizuri, tutaibua vipaji vingi sana. Najua wengi mna vipaji vya mpira, lakini hamjapata jukwaa linaloweza kuonekana la kuonyesha vipaji vyenu, si ndio? Sasa Amadi aliposema kwamba tumejipanga, tumejipanga ni nini? Tumejipanga kwa sababu kuonyesha kwamba mechi zote wachezaji wanaocheza kwenye ligi hii wanaonekana. Na mimi sita sita nikiona kuna mtu ana kipaji kizuri kinafaa kuendelezwa, kumuunganisha na timu zetu kubwa ili aweze kuendelezwa na kipaji chake. Yaani mashindano haya sio tu ya kuja kucheza kwa ajili ya kupata kombe au kwa ajili ya kujifurahisha. Nitahakikisha katika kipindi ambacho ligi hii inaendelea, nitawaalika watu mbalimbali waje waone vipaji. Tutahakikisha mpira unachezwa kistaarabu, mpira unachezwa, vipaji vinaonekana na kuthibitisha kwamba hapa mpira upo, hapa mpira upo, Pangawe mpira upo. Ni kuwaonyesha watu kwamba Pangawe kuna vipaji, na ndio maana tukasisitiza kwamba katika mechi hizi, katika ligi hizi kuwe na vijana wa umri tofauti tofauti. Mimi niwahakikishie kwamba nimejitolea kuiunga mkono ligi hii na nitaendelea na itakuwa maarufu kama ambavyo ilivyo mashindano mengine ya aina. Na kwa kuthibitisha hayo, na ndio maana tumeifanya isiwe ligi ya kumaliza chap chap, sio tuchukue timu 5 au 10 imalize faster. Tunataka tuwe na ligi ndefu, si ndio? Na ndio maana timu 32 zimealikwa na zimethibitisha ushiriki wake, au sio? Timu 32 ni ligi hiyo ya ligi kuu hiyo, si ndio? Timu 32 ni nyingi, zitacheza kwa mtindo wa makundi na baadaye tutashuhudia robo na tutakuja kwenye nusu mpaka fainali. Tutahakikisha mashindano haya yanapata umaarufu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwangu mimi kwenu ni machache. Tumefanya jambo hili kwa sababu tunataka tutoe fursa kwa vijana waonekane, mpira uonekane Pangawe, michezo ionekane Pangawe. Sasa tunaomba mtuunge mkono, tuunge mkono kwanza kwa kuizungumzia ligi hii, kwa kuleta hamasa, kwa kuhakikisha vijana wanakutana na wanaonekana. Kwa hiyo tumewaalika na tutaendelea kuwaalika ili mje mshirikiane na sisi. Tunachotaka sisi watu Zanzibar hii waone kama Pangawe mpira upo, Pangawe mpira upo. Lazima tutoe wachezaji watakaocheza ligi kuu, lazima tutoe wachezaji watakaocheza kwenye vilabu mbalimbali hapa Zanzibar na Tanzania bara. Nafikiri mko tayari. Usia wangu tunapoanza mashindano haya, kombe nini, kanuni ya msingi ya mpira duniani na hasa inayopromotiwa na FIFA, fair play, si ndio? Fair play ndio itaonyesha upendo baina yetu tukiwa tunacheza fair play, au sio? Itaonyesha upendo, itaonyesha mshikamano. Jina la mguu supu lisiwatishe. Mguu supu ni kuhakikisha ile kitasa, au sio? Hapiti mtu kizembe, au sio? Lakini haina maana kwamba umuumize. Maana watu wasije wakapotosha ili jina letu kwamba mguu supu tunakusudia kucheza faulo, tunakusudia kucheza fujo. Hatuna maana hiyo. Sisi tumefahamiana vizuri. Ni neno tu la kimtaani mtaani, au sivyo bwana? Kwa hiyo mimi niwasihi, kachezeni mpira, hakikisheni mnacheza mpira fair play, mnaonyesha vipaji vyenu. Naamini mmejipanga, kila timu ina kocha, kila timu ina benchi la ufundi, na sisi tutahakikisha kwamba kila mechi tunaiangalia vizuri, na baadaye tutatangazwa zawadi. Najua tutafika mahali tutatangaza zawadi. Zawadi kwenye mechi hii, kwenye mashindano haya, zawadi haitakuwa fedha nini kombe tu, utakuwa pia na fedha taslimu. Kwa hiyo tutawapa kombe kama kitu cha kujinasibu nacho, lakini timu itakayoibuka bingwa tutaipa fedha taslimu. Tumefahamiana vizuri. Tumejipanga kwamba walau mechi zikimaliza, mshindi wa kwanza tulisema ngapi vile?
Milioni 1.
Milioni 1. Basi mimi leo naongeza, mshindi wa kwanza atapata milioni 2.
Upo. Pangawe mpira upo. Mshindi wa kwanza atachukua kombe na atachukua milioni 2. Utachezwa au uchezwi? Utachezwa au uchezwi? Basi mimi niwashukuru. Lakini pia tutakuwa na zawadi kwa mchezaji bora wa mashindano. Tutawashirikisha wana michezo wote kuhakikisha kwamba nani amekuwa anacheza fair play, anacheza vizuri, na yule mchezaji bora wa mashindano tukijiridhisha kwamba ana kipaji kikubwa, tutamsaidia ili aweze kukuza kipaji chake zaidi. Kwa hiyo leo tumeambiwa kwamba ni zoezi la kwa ajili ya kukabidhi vifaa. Nafahamu kwamba jezi zote hizi zipo tayari. Tumeangushwa tu kidogo na tumejipanga, na ndio maana nionyeshe mfano wa jezi zetu. Si mmeona uzi huo? Tumeupiga na brandi ya Mguu Supu Pangawe mpira upo, si ndio? Hii ni mfano wa jezi zetu, zipo nyingi. Najua leo kwa uwakilishi watakabidhiwa baadhi, na pengine isivuke zaidi ya leo watakabidhiwa wengine, kwa sababu mchapaji wa hii nembo anaendelea na kazi ya kuchapa ili kila mtu apate. Timu zote tutazipa jezi, vifaa kwa maana ya jezi, na tutahakikisha kwamba wanacheza mpira ipasavyo. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kwa namna ambavyo mmejitoa, na niwahakikishie nitakuwa na nyinyi, tutakuwa pamoja mpaka mashindano haya yamalize. Inawezekana mechi ya mwanzo ya ufunguzi kesho, ndio kesho nitakuwa sipo, lakini nitakuwa kila mechi inayochezwa nikipata nafasi nitakuwa nakuja kuangalia, na viwanja vyote nitakuwa natembelea kuona kwamba kweli mpira unachezwa na kuthibitishia Zanzibar na kuithibitishia Tanzania kwamba Pangawe mpira upo.